Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kuangalia nguvu ya Injili, vile ambavyo Injili ina uwezo wa kuleta jawabu katika ulimwengu. Hiki ni kipindi cha Uzima Tele kinacholetwa kwako tena nami Pastor Goodluck Nyerembe wa Manifest, tukipatikana pia katika YouTube, Facebook na Instagram. Andika jina Pastor Goodluck Nyerembe nawe utakuwa umetupata. Tutakuwa na maombi ya uponyaji na kufunguliwa dhidi ya magonjwa, vifungo na maonevu mbalimbali ya adui yatakayokuwa yanatanguliwa kwanza na neno la Mungu. Neno la Mungu ni nguvu. Neno la Mungu, kweli ya Mungu inatuweka huru. Kweli ikikuweka huru, unakuwa huru kweli kweli. Katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Warumi sura ya kwanza mstari wa 16, nimesema siku ya leo tunaangalia nguvu ya Injili sehemu ya pili. Nguvu ya Injili sehemu ya pili. Katika kitabu hiki Warumi 1:16, Biblia inasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Katika kipindi kilichopita tulianza kuona vile ambavyo Injili ya Kristo, Biblia inasema ni uweza wa Mungu uletao wokovu, uletao mabadiliko, uletao uponyaji, unaondoa watu katika giza, katika uharibifu. Lakini tutaendelea kuona hii nguvu ya Injili. Nguvu hii ni nini? Inatokana na nini? Maana usiseme tu Injili ina nguvu. Nguvu hiyo ni nini? Ni kitu gani? Anaendelea mstari wa 17, anasema kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa mwanadamu waipingao kweli kwa uovu. Haleluya, haleluya. Biblia inaonyesha kwamba katika giza la adui, katika uovu, katika mazingira ambayo moyo umekata tamaa, watu walio na mgandamizo wa mawazo, hasira, fitina, chuki, giza la kila namna, lakini pia magonjwa, uonevu wa aina yoyote ule wa adui, Biblia inasema Mungu alileta Injili, alifunua Injili ili kuleta suluhisho. Na anasema kwamba Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Lakini tumeona katika mstari wa 17 anasema kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake. Siri ya nguvu ya Injili, siri ya nguvu ya Injili, uweza ulio katika Injili. Naponena habari ya Injili, naongea habari ya Injili sahihi. Maana Injili isipokuwa na hiki ambacho ninakwenda kukiongea, haiwezi kuwa sahihi wala haiwezi kuwa na nguvu hiyo yenye kuleta wokovu. Kwa hiyo anasema mstari wa 17, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo jambo kubwa tunaliona hapa, kigezo kikubwa tunachokiona hapa ni kwamba ndani ya Injili haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake. La Labda jambo tungeweza kujiuliza hapa ni kwamba haki ya Mungu ni nini? Maana inaweza kuwa rahisi tu kutafsiri hili neno haki ya Mungu. Nataka nikwambie maandiko hujitafsiri yenyewe kwa wenyewe. Hatuhitaji tafsiri yetu, lakini Biblia yenyewe inaeleza wazi nini maana ya haki ya Mungu. Hii haki inayodhihirishwa ndani ya Injili, hii haki, hiki kigezo kinachoipa nguvu Injili ili kuleta mabadiliko katika ulimwengu. Hebu tuangalie katika sura ya 3 kitabu hiki cha Warumi mstari wa 21. Warumi 3 mstari wa 21 anasema, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Mstari wa 22, ni haki ya Mungu iliyo katika njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti. Mstari wa 23, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Mstari wa 24, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho. Mstari wa 26, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yeye amwaminie Yesu. Nadhani maandiko haya yameeleza wazi na kwa upana haki hii ya Mungu inayodhihirishwa ndani ya Injili, haki hii inayoleta nguvu ndani ya Injili, na haki hii ambayo ikikosekana kudhihirishwa ndani ya Injili yoyote ile, basi Injili inakosa nguvu ya kuleta ukombozi. Kwa hiyo anasema mstari tumesoma hapa kwamba lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Mstari wa 21 hapo. Kwa hiyo ni haki ambayo anasema imedhihirishwa pasipo sheria. Ni haki ambayo inadhihirika pasipo sheria. Manake ni kusema sheria inawekwa kando, na hii ni haki inadhihirishwa pasipo sheria. Tutaliona siku nyingine kwa masomo yanayoendelea. Lakini mstari wa 22 anasema ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani. Inakuja kwa njia ya imani katika Kristo Yesu kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti. Sasa tuangalie mstari wa 23. Anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Aha, kumbe inaonekana haki hii inakuja, lakini inakuja kwa watu ambao Biblia inasema wote wamefanya dhambi. Hakuna mwenye haki hata mmoja. Hakuna mwenye haki hata mmoja. Sasa inatakiwa ije haki ya Mungu itakayowahesabia haki hawa. Maana Mungu akiangalia ulimwenguni hakuona mwenye haki hata mmoja. Hata wale waliodhani wana haki mbele za Mungu hawakuwa na haki. Hivyo hawakuwa na vigezo vya kuwa wana wa Mungu. Hawakuwa na vigezo vya kuitwa wana wa Mungu, maana hawana haki. Biblia inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Mstari wa 23 huo. Lakini mstari wa 24 wa Rumi hii 3 anasema wanahesabiwa haki bure kwa neema, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kuna haki, wanahesabiwa haki bure. Hii ni haki wanapewa bure kwa neema. Ni bure kwa neema. Na ndio maana tumesoma mstari wa 21 anasema ni haki inayodhihirishwa pasipo sheria. Ni haki inayopewa, tunayopewa bure kwa neema. Ni haki ya bure. Anasema tunahesabiwa haki bure. Tunapewa haki bure. Ni haki ya kuhesabiwa, yaani ya kupewa tu. Unapohesabiwa manake hulipishwi, hudaiwi.
Ni bure tunapewa. Anasema ni haki ya kuhesabiwa, ni haki ya bure kwa neema. Mstari wa 24 anasema wanahesabiwa haki bure kwa neema, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Na hii ndio nguvu, nataka niseme hiyo ndio nguvu ya ukombozi. Ukombozi wa Kristo ni nguvu ya neema, na hii neema inaileta haki ya Mungu kwa mtu bure. Ni haki inayokuja bure, haki ya bure, ni haki ya kuhesabiwa. Lakini kigezo kingine, angalia mstari wa 25, anasema ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho, yani huyu Kristo, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kuhesabia haki yeye amwaminie Yesu. Sifa ya ajabu alionayo Yesu ni hii: yeye ni mwenye haki, ameionyesha haki yake, lakini pia anamhesabia haki asiye na haki, ila ameamini. Kwa hiyo Yesu Kristo katika Injili, au Mungu katika Injili, Injili inamfunua Mungu kama mwenye haki na inamfunua Mungu kama anayehesabia haki wasio na haki. Hii ni haki ya neema. Wanapewa haki bure kwa njia ya neema iliyo katika Kristo Yesu. Na anasema na hawa wanaopewa haki hii wanahesabiwa haki hii ni kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo. Hiki ndicho kigezo cha kupokea haki hii bure, haki ya Mungu. Kwa hiyo unaposema haki ya Mungu, haki ya Mungu manake ni haki tunayoipokea bure kutoka kwa Kristo, haki ya kuhesabiwa, haki inayotoka kwa yeye mwenye haki, naye anayewahesabia haki wasio na haki, bali wamemwamini yeye anayeweza kuwapa haki. Hii ndio nguvu ya Injili, hii ndio nguvu yenye kuleta mabadiliko ndani ya moyo wa mwanadamu. Wale waliokuwa mbali, waliokuwa mashimoni, wale waliosikia kukata tamaa, hawako karibu na neema, hawako karibu na Mungu, wanaposikia Injili ya matumaini, Injili yenye kukuleta karibu na Mungu, Injili yenye kukupa neema bure, Injili yenye kukupa haki bure ya kuwa mwana, inakuleta katika tumaini la kuunganishwa na Mungu tena, la kushikamanishwa na Mungu, inakusogeza katika ushirika na Mungu. Unapata ushirika na Mungu. Huu ni ushirika wa ajabu, ni ushirika ambao hukutokana na juhudi yako, ni ushirika ambao haukutokana na matendo yako, ni ushirika ambao haukutokana na akili zako na juhudi zako za kibinadamu, lakini ni ushirika umekuja kwa kupewa haki bure. Umepewa haki bure kwa kuliamini tu jina la Yesu Kristo. Unapoliamini jina la Yesu, unapokea haki hii ya bure, unapokea haki hii ya kuhesabiwa. Na hii haki ya kuhesabiwa inakufanya unajenga ushirika, unajenga uhusiano, wewe unakuwa mwana. Hili ni jambo la thamani kubwa sana. Unakuwa mwana wa Mungu si kwa sababu una vigezo, si kwa sababu ya matendo yako yamekufanya uwe mwana. Kigezo pekee ni imani iliyo katika Kristo. Ulipomwamini Kristo, Kristo anafanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kristo anakupa haki, haki ya Mungu, haki ya bure, haki ya kuhesabiwa. Unaitwa mwenye haki wa Mungu. Una privilege zote, una urithi wote wa wana wa Mungu kwa sababu ya imani ulio nayo katika Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Siku ya leo nataka niishie hapa. Tutaendelea na somo hili, tutaendelea hatua kwa hatua na somo hili. Endelea kufuatilia, lakini nataka niishie hapa siku ya leo, na ninataka niombe pamoja na wewe.
Niombe pamoja na wewe kwamba Mungu akufungue macho yako ya rohoni. Inawezekana hujamwamini Kristo, au inawezekana umemwamini lakini macho yako hayajatiwa nuru kuona zaidi urithi huu wa ajabu, haki hii uliopewa, nguvu hii ya Injili yenye kukuleta karibu na Baba wa mbinguni. Nataka nikuombea macho yako ya rohoni yatiwe nuru, uone urithi huu wa thamani ambao haukutokana na juhudi yako, hautokani na juhudi yako. Si kwa sababu wewe ni mwombaji sana, si kwa sababu umetenda mazuri sana, si kwa sababu wewe ni mwema sana, lakini kwa sababu yeye ni mwema na anayewapa wema, anayewahesabia haki wasio na haki. Umeingia katika raha ya Mungu kwa sababu ya haki yake na si kwa sababu ya juhudi yako. Leo umeitwa mwana wa Mungu, leo unakaribishwa kwake ili upokee haki hii ya bure. Haleluya, haleluya, haleluya. Na haki hii ya bure, nguvu hii ya bure, neema hii ya ajabu ndiyo inakwenda kukubadilisha, inakubadilisha maisha yako, itakuondoa katika shimo, inakuondoa katika hali ya kukata tamaa, inakuondoa katika hali ya hasira. Unanyanyuka sasa kama mwana wa Mungu uliyejaa faraja ya rohoni, mwenye neema, mwenye upendo, mwenye kuchukuliana na watu wengine. Sasa hasira inaanza kupungua ndani yako, unaanza kuwapenda watu, unaanza kuwasamehe watu makosa yao, unaanza kutokuhesabia watu makosa, maana na wewe hujahesabiwa makosa, lakini umepewa haki bure. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni wakati wa kupokea nguvu iliyo katika Injili yenye kutubadilisha maisha yetu, inayotufanya tumfanane Kristo. Nataka niseme neno moja. Tunapokea nuru ili tuwe watu wa nuru. Tunapokea haki na tunakuwa watu wa haki. Tunapokea upendo ili tuwe watu wa upendo. Tunapokea msamaha nasi tunageuzwa, tunakuwa watu wenye kubeba msamaha kwa ajili ya wengine. Hatukushtakiwa na sisi tunabadilika, tunakuwa watu wenye kutokuwashitaki wengine. Hatukuhukumiwa, tunageuka, tunakuwa watu wenye kutokuhukumu wengine, lakini wenye kuwabeba wengine katika neema na upendo. Hii ndio nguvu ya Injili. Nguvu ya Injili ni haki ya Mungu inayofunuliwa ndani yake. Siku ya leo na kuombea Baba wa mbinguni akupe neema yake, akupe neema yake, macho ya rohoni yakafunguliwe, uone utajiri huu wa ajabu, haki hii ya Mungu inayofunuliwa ndani ya Injili, haki hii inayofunuliwa katika Injili, nguvu hii ya ajabu yenye kukubadilisha. Nataka nikwambie, hautakuwa wa kawaida, maana utamwona Mungu akiwa pamoja na wewe. Hutamwogopa tena Mungu, lakini utaona Baba akikusogelea akiwa karibu nawe. Utamwona Baba akiwa karibu kabisa na wewe. Utauona ushirika wa Baba. Utatiwa nguvu, utatoka katika hali ya kunyong'onyea, hali ya kukata tamaa, hali ya kuchoka, lakini utakuwa mtu mwenye kuthubutu, mwenye nguvu, mwenye kusonga mbele. Huu ni wakati wa maisha yako kubadilika, wakati wa kutembea katika nuru, wakati wa kutembea katika ushindi. Baba akusaidie katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Baba yangu wa mbinguni, Mungu ukalete neema ya ajabu kwa ndugu huyu anayenisikiliza. Neema yako ikafunuliwa kwa namna ya upya. Neema yako ikafunuliwe katika moyo wake. Aione siri hii ya Injili, ya kwamba nguvu ya Injili ni kuleta mabadiliko ya moyo. Nguvu ya Injili ni kuleta mabadiliko. Nguvu ya Injili ni kuleta jambo jipya ndani ya moyo. Nguvu ya Injili ni kuleta ari mpya ndani ya kutuinua kutoka katika hali ya unyonge, hali ya kukata tamaa, hali ya kuchoka, lakini sasa tukinyanyuka katika nguvu mpya.
Katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya, haleluya. Nataka sasa niombe kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. Kama tulivyoona, ikiwa tumefanyika wana wa Mungu kwa sababu ya nguvu ya Injili iliyotuleta karibu na Mungu, iliyotuondolea hatia, iliyotuondolea makosa, sasa tumekuwa wana wa Mungu. Shetani hana nafasi, hana haki juu yetu. Alikuwa na haki tulipokuwa mbali, alikuwa na haki kwa sababu tulikuwa tumetengwa na Baba. Lakini Injili ya Kristo inatuleta katika uhusiano na Baba yetu wa mbinguni, na hivyo shetani hana nafasi, kazi zake zinakosa nafasi, mapepo majini yanakosa nafasi, magonjwa hayana nafasi, hakuna ugonjwa ulio na nafasi, hakuna maumivu yaliyo na nafasi. Tumeletwa karibu na Mungu, tumeletwa karibu na Baba. Ni wakati wa kupokea neema ya uponyaji, ni wakati wa kupokea neema ya kufunguliwa. Maumivu yoyote yale, hali zozote za kukata tamaa, katika jina la Yesu Kristo tunakwenda kuzikemea na kuziondoa, zipate kutoweka. Magonjwa na dalili zozote zile zipate kutoweka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Pata kufunguliwa, uwe huru kwa jina la Yesu, uwe huru kwa jina la Yesu. Ugonjwa kwa jina la Yesu ninakukemea, huna nafasi tena. Huyo ni mwana wa Mungu, ameletwa karibu na Mungu, ameletwa karibu na Mungu, ameletwa katika ushirika. Kile kiambaza kilichomtenga hakipo tena, ile ngome iliyomtenga na Mungu haipo tena. Ni mwana wa Mungu sasa, huna nafasi ya kumtesa katika jina la Yesu Kristo. E adui, achia, ondoka, ondoka wewe adui, kwa jina la Yesu na kukemea, ninakuondosha kwa jina la Yesu, upate kutoweka kwa jina la Yesu. Mwachie kwa jina la Yesu. Huna nafasi katika jina la Yesu Kristo. Umekwisha katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka kufunguliwa, ninatamka kusimama, ninatamka afya njema katika mwili wako, ninatamka afya njema katika mwili wako. Yale yaliyokufa yakapate kufufuka, yale ambayo yalikuwa yamekufa yapate kufufuka, mipango iliyokuwa imekufa ikafufuke, ukasimame katika ari mpya. Yale ambayo yalikuwa yamezibwa na adui yakapate kufunguliwa, ngome zile zilizowekwa na adui zikapate kutoweka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Uwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Mashirikiano, mahusiano yaliyoharibika yakarejee upya katika jina la Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa, pokea kuwa huru, pokea kuwa huru katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Tutaendelea kipindi kinachofuata kuangalia nguvu iliyo katika Injili. Usikose kusikiliza mfululizo huu. Lakini wakati namaliza, niseme ikiwa una maswali, ikiwa unahitaji ushauri, ikiwa unahitaji maombi zaidi, tafadhali niandikie kwa namba ya 0713 78 76 74. Ila pia tunapatikana katika YouTube, katika Facebook na katika Instagram. Ukiandika Pastor Goodluck Nyerembe utakuwa umetupata. Mungu na akubariki sana. Amen.